Hello, habari mdau wa afya. Leo ningependa kushare na wewe kuhusiana na tunda, sijui niite tunda maarufu sana kama karoti, wengine wanatumia kama kiungo cha mboga. Sasa mimi binafsi huwa napenda sana kutumia karoti ikiwa mbichi. Lakini asilimia kubwa ya wamama ama Watanzania wengi wanapenda kuitumia karoti ikiwa imepikwa. Sasa yote ni nzuri na ina faida, lakini niweze kusema kwamba karoti ni nzuri zaidi ukila vile ilivyo mbichi. Kwa sababu unapokuwa umeipika, maana yake inakuwa ni wanga kama vile ambavyo unakula ugali ama viazi ama ndizi zilizopikwa. Sasa zipi faida za karoti? Faida ya kwanza ya karoti ni kwamba inakuepusha wewe mtumiaji kuweza kupata athari za saratani. Yaani unapokuwa unakula karoti mara kwa mara, maana yake unajiepusha na saratani. Lakini faida ya pili ni kwamba inasaidia afya ya moyo, inalinda afya ya moyo. Kwa hiyo kama pia una changamoto za moyo, ukawa unatumia karoti, maana yake zile changamoto zinaendelea kupungua taratibu taratibu. Na faida ya tatu ni kwamba inapandisha kinga ya mwili wako. Na kama tunavyojua kwamba kinga ya mwili ikiwa ipo juu, maana yake utajiepusha na magonjwa ya mara kwa mara. Lakini faida ya nne, inasaidia sana kwa watu wenye tatizo la kutopata choo ama kitaalamu tunaita constipation. Kwa hiyo kama unakula karoti vizuri mara kwa mara, tatizo la kutopata choo utaepukana nalo kabisa. Lakini faida ya tano ni kwamba karoti inakusaidia wewe kuondosha kiwango cha sukari kilichozidi kwenye damu. Kwa hiyo itakuepusha na tatizo la kisukari, kitaalamu tunaita diabetes. Lakini faida nyingine ya sita ni kwamba karoti inakusaidia sana katika afya ya macho. Kwa sababu ya carotenoid complex ambazo ziko ndani yake, inasaidia sana kuboresha afya ya macho yako. Lakini pia faida ya saba ni kwamba inasaidia sana kwa watu wale ambao wanahitaji kupunguza uzito. Sasa hapa kwenye kupunguza uzito nisikilize vizuri. Ndio maana nikashauri utumie karoti ambayo haijapikwa. Iwapo utatumia karoti iliyopikwa, maana yake utaongeza uzito badala ya kupunguza uzito. Na faida ya mwisho ni kwamba inasaidia sana kuboresha afya ya ngozi yako. Kwa hiyo nafikiri hata kama ulikuwa upendi karoti, ila kwa kuzijua hizi faida nilizozitaja leo, basi itakuwa ni kitu kizuri zaidi kama utaanza mazoea ya kula karoti ili uweze kupata hizo faida zote nilizozizungumza hapo.